Kwanza naweza kusema kwamba tumefanya jambo kubwa katika siku ya juzi. Ni kitu ambacho kilikuwa kiko tofauti na Watanzania walivyokuwa wanafikiria, kwa sababu timu tuliokutana nayo na wachezaji waliokuwepo, profile za wachezaji waliokuwepo pale, wachezaji wakubwa na wameshacheza mashindano mbalimbali, lakini tuliweza kufanikisha lengo ambalo sisi wenyewe kama wachezaji na klabu ya Simba tumeweza kujiwekea kuweza kupita katika hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Na naweza kusema kwa ujumla mwalimu amejaribu kutengeneza timu ya ushindani na mpaka sasa hivi unaona kwamba jinsi gani tunaelekea. Tulipotoka tulikuwa tuko vingine na mpaka sasa hivi tulipofikia katika hali nzuri, na mpaka sasa hivi tuko katika hali ya kiushindani. Naweza kusema kwamba tumepiga hatua kubwa tangu mwalimu amekuja mpaka hapa tulipofika, na ameweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kitu kikubwa ambacho tunachoangalia sisi ni hatua kwa hatua, kwa sababu sasa hivi tumeshapita katika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajua mwalimu ni jinsi gani anaenda kutuandaa katika hatua hiyo ya makundi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kila siku tunapokutana na mpinzani huwa mwalimu anasema tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mechi ya Al Tripoli tumejifunza, na kile tulichojifunza katika mechi ya Al Tripoli tunaondoka nacho tunaenda nacho katika makundi, na imani kitaweza kutusaidia.
Ukitaja wachezaji ambao wana ngozi ngumu ni wewe na Mohamed Hussein Tshabalala, kwa namna kwa misimu mingi mlivyokaa, lakini watu wakiwaimba au wakiwasema kwamba nyinyi ni wazee, lakini mmekuwa mna prove wrong. Lakini pili, siri ya Shomari Kapombe ku maintain au kukaa katika ubora wake kwa misimu takriban 10 bila kushuka, ni nini?
Naweza kusema kwamba maneno siku zote hayawezi kukosekana, na usipokosolewa basi huwezi kuwa unafanya kitu kizuri. Ni lazima kukubali kukosolewa ili uweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo watu wanapopiga maneno, watu wanapoongea maneno, unachukua ni kama changamoto ya kuweza kujipanga na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nipo hapa kuweza kuisaidia timu yangu ya Simba kuweza kufikia malengo yao. Najua kwenye mpira ni safari ndefu, kuna kushuka na kuna kupanda. Kwa hiyo unapokuwa umeshuka, najua mimi nifanye kitu gani ili kuweza kupanda. Nachoshukuru kwamba walimu, viongozi na familia yangu wameweza kunipa support pale nilipokuwa nipo down, kuweza kuninyanyua ili niweze kufikia katika malengo yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ninashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, kwa sababu si rahisi. Safari ya mpira ni ndefu, na katika career yangu tangu nilipoanza ni parefu. Naweza kusema kwamba kuna vitu vingi vimepita, lakini naweza kusema ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo imeweza kunifikisha mpaka hapa nilipo.
Shomari, kuna kipindi uliandika barua ya kustaafu national team ya Tanzania. Tukaona kuna baadaye wakaandika barua ya kukuomba tena kurejea kwenye timu, ukarejea. Lakini kuna kipindi cha sasa hivi tunaona pamoja na kiwango ambacho bora upo nacho, lakini haujumuishi kwenye timu. Wewe mwenyewe upo hapa unatuambia, pengine labda umeamua sasa kustaafu kwenye timu ya taifa tena kwa mara nyingine.
Unajua national team ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwalimu yeye ana jicho lake, anaona na anachagua jinsi gani anataka wachezaji waende na hiyo mechi anayotakiwa kucheza. Kwa hiyo nadhani mwalimu yeye ni mtu sahihi, anachagua wachezaji sahihi katika wakati sahihi. Mimi nipo naendelea kucheza, nitacheza pale atakaponiita, nitakwenda kuitumikia national team na kuitumikia national team. Wanapopata nafasi wachezaji wengine atawaita, basi nao waende kuitumikia.